Minne ambayo tunaisoma. Unajua unafika sehemu unawaza. Wakati mwingine unafika sehemu unasema familia yangu ni kubwa na sina kipato, nitafanya nini? Wakati mwingine unafika sehemu unasema umri wangu umekwenda na sina nyumba, nitafanya nini? Wakati mwingine unafika sehemu unasema naona wengine wanafaulu, lakini mambo yangu yanazidi kudidimia kila inapoitwa leo, nitafanya nini? Ni kweli wamekuwa wakiniombea kila inapoitwa leo, wamebandika mikono na mpaka sasa wamekaribia kuweka na miguu, lakini mambo yako pale pale, nitafanya nini? Bwana anajibu wengine tu, lakini mimi hanijibu hata kidogo, nifanye nini? Na hii imepelekea watu wengi wamekufa katika imani. Imepelekea watu wengi wamerudi nyuma katika imani. Imepelekea watu wengi wamerudi kwa waganga wa kienyeji na kufanya vitu vya tofauti. Imepelekea watu wengi wamerudi kwenye makundi yasiyofaa ambayo hapo awali walijitenga nayo kwa sababu wanaona mambo hayatokei. Imepelekea watu wametoka kwenye wingu la kimungu. Imefikia hatua hata wengine wanasafiri leo wanakwenda mpaka Nigeria kutafuta hata dawa za miujiza na ishara mbalimbali, angalau na wao wawe kama mtu fulani, lakini bado mambo hayajakaa sawa. Kuna watu wakati mwingine wanafika sehemu wanasema, mbona fulani anasonga mbele, mbona mimi sisongi mbele? Yawezekana amebeba nyota yangu, na wameingia kwenye uadui mgumu sana bila kujua. Lakini nini Mika anatuambia? Tumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike sehemu tujue kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi sio viumbe wa kawaida. Sisi hatufanani na nyani, sisi hatufanani na nyoka, sisi hatufanani na dubu, hatufanani na hao wengine mnawaona kama vile ngamia, kama vile ng'ombe. Sisi ni wanadamu tulio hai, tumebeba nafsi iliyo hai, nafsi ya kimungu, nafsi ambayo mwili unapokufa inarudi kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna uungu ndani yetu, kuna matamko, kuna vitu ndani yetu ambavyo kile inapoitwa leo tunakuwa na shauku ya kusema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Ndipo maana anasema katika ule mstari, ukisoma ule mstari wa 9, anasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemuasi. Maana Biblia inasema ya kwamba kipindi Mika anazungumza na taifa, taifa lilikuwa limemwasi Mungu, taifa limemwacha. Wana wa Israeli wamegeukia njia zao, wanaabudu miungu mingine. Wanapoangalia watu wa mataifa wanaona wamepanda juu, wakijiangalia wao wanajiona wameshuka chini. Wanafika sehemu wanasema, mbona hawa waovu wanabarikiwa? Mbona hawa wasiokuwa na Mungu wana maisha mazuri? Mbona hawa wasiokuwa na Mungu tunaona si kama sisi tulivyo? Hata ikafika Habakuki akaanza kulani, akasema sasa Mungu hapana, bora uangamize hawa, bora uangamize hawa. Lakini katika kitabu cha Petro anasema mpango wa Mungu kila mmoja aifikie toba. Lakini nabii wa Bwana anafika sehemu anasema bora hawa waangamie. Kwa nini? Maana mambo hayaendi. Anasema sasa nitafanyaje? Mungu anamwinukia Mika, anamwambia sikiliza Mika, mimi ni Mungu wa miungu, haleluya, ni Bwana wa mabwana. Umenitenda dhambi, umenikosea, maana unayafanya sio ambayo niliyategemea kuyafanya katika maisha yako. Kuna sababu ya kuanza kulalamika, na kwa sababu ya kulalamika umetenda dhambi, na mimi ninakwenda kuachilia adhabu juu yako. Mika anasema Bwana, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, maana mimi ndiye nimemtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maana ukisoma sasa, anasema katika mstari wa 7, mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Haijalishi mambo yamekwenda kwako namna gani. Sikiliza nikueleze mwana nguvu ya upako, Bwana anakusikia katika jina la Yesu. Haijalishi kwamba vitu haviendi, nisikia Bwana yupo kazini. Wakati ukifika kila jambo litakaa sawa katika jina la Yesu. Anasema nini? Nitamtazama Bwana, nitamngojea Bwana, kwa sababu Huna budi kumwangalia yeye. Nini utasikia? Maana Bwana anasikia kilio cha kila mtu anaitwa mtoto wake. Mungu anasikia kila kilio kinachoitwa cha mtoto wake.